GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Wilayani Mbarali ilifanikiwa kuokoa na kurudisha nyumba ya Bibi Nigeria Ngogo iliyoko katika kijiji cha Mpakani, kata ya Ubaruku, wilayani Mbarali. Nyumba hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 1,500,000 ilikuwa imeuzwa na kampuni ya ukopeshaji ya Yuan Credit Company ili kufidia deni la mkopo aliokuwa amekopa mama huyo kiasi cha shilingi 600,000. Mama huyo mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020 alikopa kiasi cha shilingi 500,000 kwa riba ya shilingi 100,000 kwa makubaliano kurejesha shilingi 600,000 ndani ya mwezi mmoja hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, ikiwa ni riba ya shilingi 20,000. Hata hivyo, wakati nyumba hiyo inauzwa na kampuni hiyo, mama huyo alikuwa amesharejesha kiasi cha shilingi 195,000 ikiwa ni sehemu ya marejesho ya mkopo aliokuwa amekopa. Uchunguzi wa TAKUKURU wilayani Mbarali ulibaini kuwa kabla ya muda waliokubaliana kurejesha fedha hiyo kuisha, mkopeshaji ambaye ni kampuni ya Yuan Credit Company iliuza nyumba ya mama huyo kwa Bwana Fredrick Sanadi kwa gharama ya shilingi 600,000 kinyume na makubaliano ya ukopeshaji waliokuwa wameingia. Ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbarali iliweza kuingilia kati na kufanikiwa kurejesha nyumba hiyo kwa Bi Nigeria Ngogo baada ya mama huyo kulipa kampuni ya Yuan fedha ya mkopo zilizokuwa zimebaki kiasi cha shilingi 405,000. Pia tulifanikiwa kumrejeshea fedha Bwana Fredrick Sanadi ambaye alikuwa amenunua nyumba hiyo ya mama Nigeria kiasi cha shilingi 600,000. TAKUKURU mkoa wa Mbeya pamoja na urejeshaji wa nyumba hiyo pia iliweza kufuatilia na kuokoa kiasi cha shilingi milioni 213,169,558 na senti 23 zilizokuwa zinahusu vyama vya ushirika, yani AMCOS na SACCOS na chunguzi nyingine ambazo tulikuwa tunaendelea nazo kwa mchanganuo ufuatao. Katika mkoa wa Mbeya, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya tuliweza kuokoa na kurejesha kiasi cha shilingi milioni 76,198,021 na senti 23. Katika ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kyela waliweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 42,102,800. Katika ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Chunya waliweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 4,070,000. Katika ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Mbarali waliweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 34,458,037. Katika ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Rungwe waliweza kurejesha kiasi cha shilingi milioni 56,340,700. Fedha hizo zote zilizookolewa ziliweza kurejeshwa kwa wahusika ambao ni halmashauri, wadaiwa katika vyama vya ushirika na vyama vya ushirika wenyewe, na kuna wananchi ambao pia walikuwa wanadai, kuna watu ambao walikuwa wamewaomba wanunulie viwanja, wale watu wakawa wamewatapeli, tuliweza kuwasaidia pia kurejesha fedha zao. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2020 tulipokea jumla ya taarifa 263 za tuhuma za rushwa na makosa mengine kwa mchanganuo ufuatao: Halmashauri taarifa 36, sekta binafsi wafanyabiashara taarifa 37, mashirika ya umma taarifa 14, vyama vya ushirika taarifa 16, mahakama taarifa 24, polisi taarifa 10, idara ya ardhi taarifa 27, mali asili taarifa 1, elimu taarifa 23, maendeleo ya jamii taarifa 1, madini taarifa 2, vyama vya siasa taarifa 47, vyama vya wafanyakazi taarifa.
Mifumo ya hifadhi ya jamii, mifuko ya hifadhi ya jamii taarifa 1, kilimo taarifa 5, taasisi za fedha taarifa 7, serikali kuu taarifa 3, habari taarifa 1, mapato taarifa 1, maji taarifa 2 na biashara taarifa 2. Katika kipindi hicho pia TAKUKURU mkoa wa Mbeya iliendelea na kesi 17 zilizokuwa zinaendelea mahakamani na kuweza kufungua kesi mpya 3 na kushinda kesi 4 zilizotolewa maamuzi katika mahakama. Uzuiaji rushwa. TAKUKURU mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2020 ilifanya uchambuzi wa mifumo 6 na kufuatilia thamani ya fedha katika miradi ya maendeleo 10 katika sekta ya maji, afya na elimu. Moja ya mradi wa maendeleo uliofuatiliwa ni mradi wa maji Iziwa uliopo katika kata ya Iziwa ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2013, 2003 na kukamilika mwaka 2004 chini ya halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kujenga tenki la kuhifadhi maji pamoja na vituo vya kuchotea maji vipatavyo 24. Baada ya ujenzi huo, idadi ya watu katika kata hiyo ya Iziwa iliongezeka, hivyo kufanya mahitaji ya maji kuongezeka na kupelekea kuongezwa kwa vituo vya kuchotea maji vingine vipatavyo 26 ambao tunaziita zile DP, domestic point, na mitandao ya maji wa kilomita 10 katika mitaa mitano ya kata ya Iziwa. Hivyo TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilikagua thamani ya fedha katika mradi huo katika awamu ya pili ambayo tulisema ni nyongeza, ambayo ilifanikiwa kukagua na kubaini kwamba mradi huo ulikamilika kwa shilingi milioni 24,614,105, na mradi huo kwa sasa umekamilika na unafanya kazi.